Bado tuna changamoto ya matukio ya kuwapa mimba wanafunzi. Mwaka 2022 yalikuwa matukio 285, mwaka jana 195 na miezi minne matukio 54 yamekwisha ripotiwa. Kumekuwa na ongezeko la utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu na matukio ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Zamani matukio haya yalikuwa hayaripotiwi katika vituo vya polisi kwa sababu hizo nilizosema za kukosa faragha, mtu kuona aibu namna gani atakwenda kuripoti matukio ya kikatili na kumweleza askari.
Aliyefanya hivi ni baba mdogo, nikikwenda polisi mpaka akafungwa, nitaleta laana kwenye familia yetu. Anasahau kwamba laana imeshakuja, maana mjomba kambaka mtoto wa dada yake. Anasahau kwamba laana imeshakuja kwenye familia yao, maana baba kamfanyia vitendo vya ukatili mtoto wake. Anasahau kwamba laana imeshakuja kwenye ile ukoo, maana mama keshamfanyia ukatili mume wake. Mume unamfanyia mama, mke unamfanyia mume wako ukatili, wakati maandiko yamezungumza kabisa tumeumbwa kuwanyenyekea, kuwahitimu, kuwaheshimu na kuwapenda, si ndio? Na wao wameumbwa ili watupende, wewe unamfanyia mume wako ukatili.
Kuna umuhimu pia wa kuhakikisha masuala yanayoibuliwa kule kwenye jamii, zile taarifa za ukatili zinazotolewa kule kwenye jamii kwa kupitia kamati za MTAKUWA kwenye level ya kata mpaka katika ngazi ya mtaa, zinafika kwenye swala la kushughulikiwa. Masuala ya kushughulikia yako kwenye kitengo cha dawati, na tuliona kabisa kwenye wilaya ya Nyamagana ofisi ya dawati ni ofisi ambayo haina usiri, ni chumba kimoja tu ambayo watu wakiingia wanaingiliana mazungumzo, na hata yule mwathirika hapati usiri wa kuweza kutoa taarifa zake kwa uhuru.
Tumefurahishwa sana na jambo hili la kupata nyumba, ofisi, jengo kwa ajili ya kuja hata kuleta malalamiko, kwa sababu mimi kama mimi naweza nikaona kitendo hiki kimetokea, mimi moja kwa moja nikaja katika ofisi, najua kabisa naenda moja kwa moja sehemu fulani.
Sasa wakina baba wasirudishe mikono nyuma, waje waseme yale ambayo yanawakumba, itakuwa tumesaidia jamii. Maana tutakapokuwa tumeng'ang'ania tu kwamba tunakaa nyumbani tu, unakaa nyumbani na huwezi kusema, utajikuta unapata tabu, mwishowe misongo, na baba wanakufa sana kwa sababu wanaogopa kusema.
Nukta TV,